Dada mashuhuri wa rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amelaani uamuzi wa Marekani kuipatia Ukraine vifaru vyenye uwezo wa juu ili kuisaidia kupambana na majeshi ya Urusi, akishutumu Washington kwa kuvuka mstari mwekundu na kuzidisha vita alivyovitaja kuwa viliundwa kuiharibu Moscow. Matamshi hayo ya siku ya Ijumaa ya Kim Yo Jong yaliashiria kuimarika kwa ushirikiano wa Korea Kaskazini na Urusi kuhusu vita vya Ukraine, huku pia ikikabiliana na Marekani na washirika wake wa Asia kuhusu mpango wake wa kukua wa silaha za nyuklia na makombora. Kim Yo Jong alinukuliwa na shirika kuu la habari la Korea Kaskazini akitoa matamshi hayo baada ya Marekani kusema kuwa itapeleka vifaru vya Abrams nchini Ukraine. Tangazo hilo la Marekani lilienda sambamba na uamuzi wa Ujerumani pia kuipatia Ukraine vifaru 14 vya Leopard na viwili vya A6 kutoka kwenye hifadhi zake za silaha. Korea Kaskazini imeilaumu Marekani kwenye mgogoro wa Ukraine, ikisisitiza kwamba sera za kivita za nchi za Magharibi zililazimisha Urusi kuchukua hatua za kijeshi kulinda maslahi yake ya usalama. Ikumbukwe Korea Kaskazini ni taifa pekee nje ya Urusi na Syria kutambua uhuru wa maeneo mawili ya Donetsk na Luhansk yaliyojitangaza kujitenga na Ukraine, yanayoungwa mkono na Urusi, na pia imedokeza mipango ya kuwatuma wafanyakazi huko kusaidia katika juhudi za kujenga upya miundombinu.